Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaka yangu, kiongozi wangu wa dini Sheikh Alhad, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam mstaafu na mwenyekiti wa Baraza la Maridhiano la mkoa wetu wa Dar es Salaam na kiongozi wangu, umekuwa rafiki na mlezi katika maisha yangu ya kisiasa kwa muda mrefu. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa kiongozi wetu Sheikh Hemed Jalala Mwakindege ambaye ndiye mkuu wa Jumuiya ya Shia Tanzania. Napenda kutambua uwepo wa viongozi wote wa dini mliopo hapa bila kusahau mtu yoyote, lakini wajumbe wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu sana na mimi kuwa sehemu ya hii familia siku hii ya leo. Mngeweza kuendelea bila kuwa na mimi, lakini nimshukuru Mungu na mimi kuwa sehemu ya familia hii ya Jumuiya ya Shia Tanzania katika tafakari ya maadili yetu sisi wa Tanzania. Hivyo nitumie kwa heshima kubwa na unyenyekevu ni kushukuru sana Shehe wangu Sheikh Jalala, mkuu wetu wa jumuiya, kwa maandalio makubwa na mazuri ya hii tafakuri ambayo tunaifanya sisi wa Tanzania juu ya maadili ambayo yanaendelea kutuzunguka. Nikushukuru sana. Lakini nikushukuru Shalhadi kwa kunialika, kwa sababu mkuu wa jumuiya aliridhia nialikwe. Hivyo nashukuru sana kwa mwaliko ambao nimeupata. Niombe radhi kwa kuchelewa, nilitamani na mimi niwahi, lakini ratiba na majukumu yaliyonikabili yakanifanya nichelewe. Naomba mridhie. Lakini naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana mkuu wetu wa jumuiya ya TIC kwa ushiriki wa wajumbe hawa waliopo mbele yetu. Ni mshiriki mpana sana, mshiriki ambao wako walimu wetu wa madrasa zaidi ya 200, lakini viongozi wetu wa msikiti zaidi ya 300. Kwa niaba ya serikali nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais amesema, Waziri Mkuu amesema, Makamu wa Rais amesema. Mimi nasema nashukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ile message ya Mheshimiwa Rais na wewe unaipeleka kwa viongozi wetu wa dini, lakini huipeleki tu, unatoa nafasi ya tafakari juu ya maadili yetu sisi kama Watanzania. Ninasema asante na ninakupongeza sana. Lakini naomba niwapongeze hadhira hii ambayo na ninyi mmeweza kupata fursa ya kuja kujadili maadili yetu. Na nimeona baadhi ya wachangiaji waliokuwa wamepata nafasi, uchungu waliokuwa wanautumia kujadili. Lakini na mimi naomba nitumie nafasi hii, ndugu yangu Sheikh Hemed Jalala, na mimi dakika chache na mimi nichangie, alafu kabla sijazungumza masuala ya kiserikali. Lakini mada iliyokuwepo mbele yetu ni maadili na mafundisho yake. Wakati natamani kuja kujadili hili, nikasema tuangalie maadili ni nini na maadili yanapatikanaje. Nikaweka katika maeneo matatu kwamba maadili yapo kwa mujibu wa familia. Mtoto alipozaliwa anamkuta baba na mama, mjomba, shangazi. Hao ni wanafamilia ambaye yule mtoto anakuwa anawakuta yale maadili. Kwa Watanzania tulio wengi, maadili yale ni mazuri. Hakuna mahala utasema Mtanzania Katika familia anakuzwa na maadili mabaya. Lakini la pili ambalo tunajengeana maadili, huyu mtoto ameshakuwa kwenye familia, ameshafundishwa ndani ya familia, ni maadili ambayo tunapata kutokana na dini zetu au maandiko matakatifu ambayo tunapata. Ni sehemu ambayo tunakuzwa pia kwa maadili. Swali kwenye eneo hilo, je, eneo hili linalo changamoto za kukuza mtoto kimaadili? Mmoja amezungumza hapa, mchangiaji, kwamba sehemu ya mafundisho ya dini yanamtaka mtoto huyu aende madrasa. Akienda madrasa anamjua Mungu. Akimjua Mungu, maana yake atakuwa na maadili mema. Sasa je, kwenye eneo hili nini kifanyike? Kwa maana na mimi nalileta kwetu kwenye eneo la maadili yanayotokana na dini zetu likoje? Je, huko tunakoishi sisi dini zetu zote zinatoa maadili hayo kwa mujibu wa maandiko? Au wapo wengine wanaotoa mafundisho nje ya miiko ambayo tunayajua? Lakini maadili mengine ni maadili yanayopatikana kulingana na mila na desturi zetu. Ndio maana ukiangalia katika moja ya bango ambalo mmeliweka hapa linalo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, acheni kuiga vya watu, maana yake nje, ishini kwa maadili yetu ya Kitanzania. Tuna mila zetu, desturi zetu. Haya tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Maana yake kwa mujibu wa maisha ya mwanadamu kuna mila na desturi zetu. Je, mila na desturi zetu zikoje? Je, ni mila gani ambazo kwetu tunaweza tukasema ni potofu? Au jamii gani haifundishi vizuri mila na desturi? Sasa haya mambo matatu kwetu sisi ni msingi wa kutujengea maadili mazuri ya Mtanzania. Na ndio maana kila kiongozi wetu ukiangalia hapa amesema, angalia kiongozi wetu wa TIC alivyosema, hakuna dini yoyote inayoruhusu matendo machafu ya kimaumbile kama watu wanavyoyatetea. Maana yake dini yetu. Je, hizo dini nyingine zinavyosema ndivyo sivyo, zinaishi wapi? Wanaishi tunakoishi sisi? Hayo ni maeneo yanayoweza kukuza maadili yetu. Wapi tunateleza? Wapi tunateleza kuweka hili sasa swala la ushoga ndani, kwamba mwanamke anataka kumuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anataka kumuoa mwanaume mwenzake, na uchafu mwingine, wizi unaingia ni nje ya maadili. Wapi? Napo nimekuja kuchambua katika maeneo pia matatu. Eneo la kwanza ambapo tunaharibu maadili yetu wenyewe ni eneo la familia. Maisha yetu ndani ya familia yakoje? Wewe baba na wewe mama, mnapokuwa na mtoto, tulimchukua yule mtoto wa kwanza tukasema mtoto amezaliwa na baba na mama wa maadili wa dini, mtoto ataenda madrasa, mtoto ataenda shule.
Mtoto amezaliwa, baba haendi msikitini na mama haendi msikitini, au baba hayupo, yuko mama peke yake. Malezi ya huyu mtoto yakoje kwenye ile hatua ya pili ya dini? Malezi ya huyu mtoto ndani ya familia anayoishi yakoje? Baba anaenda msikitini, mama anaenda msikitini. Kama baba na mama haendi msikitini, huyu mtoto kwenda kujifunza Qurani tukufu anaipata wapi? Nani anayekwenda anamshawishi mtoto kwenda kumfundisha kumjua Mungu? Familia. Lakini unaikuta familia baba na mama mlishagombana, mmeachana, mama anaishi vyake, baba anaishi kivyake. Tunaye mtoto, mama bahati mbaya labda hana nyumba, amempeleka mtoto kwa bibi. Nani anamlea huyu mtoto kama familia? Maana yake tunapoangalia maadili, tuangalie tunapotelezea ni wakati mwingine kwenye familia. Kipo kisa cha familia, viko vingi, lakini natoa kimoja, vingine nyinyi mnavyo. Kuna familia moja alikuwepo baba na mama, na wakajaliwa wakapata mtoto mmoja wa kiume. Mambo hayakwenda sawa, familia wakagombana, baba akaondoka, akamwacha mama peke yake. Mama anahangaika na maisha yake. Mama akihangaika na maisha yake, huyu mtoto analelewa na nani? Mama ameenda sokoni, huyu mtoto analelewa na nani? Mama ameenda kwenye kibarua, huyu mtoto analelewa na nani? Anampeleka mtoto kwenye shule. Shule magari yale yakimleta yanamwacha hapo mtoto, anapokelewa na majirani. Mama anarudi jioni saa 12. Mtoto huyu akakaa na mama yake mpaka alipopata sasa uelewa. Swali ni lile lile, tumeanza kuwa na boarding mapema kwa watoto wadogo. Kwa nini huyu mama anampeleka mtoto boarding? Maana yake waligombana na mmewe, hana mahala pa kulea mtoto, anamchukua mtoto anamsindilia boarding, kaa huko. Mtoto ana miaka 3 anapelekwa wapi? Boarding. Maadili, amesema shekhe hapa, anampata mwalimu ambaye maadili yanafanana na haya yanayojengwa. Maadili yanakuwaje? Sasa mtoto huyu alipokuwa katika hayo mazingira magumu, na mama pia ukumbuke bado yuko kwenye maisha magumu, baba ameenda huko kwenye maisha mengine. Mama na baba wanaonana, lakini katika maisha ya kuonana wanasema wanafanyiana malipizi. Yaani mwanamke anamkomoa aliyekuwa mumewe. Sasa kumkomoa ni kufanyaje? Kuwa na hela nyingi, kuwa na nyumba nyingi. Maana yake kumkomoa ni kumtafutia wengine, ili bwana aone kwamba wewe umeniacha, wewe unasema mimi wa nini, wenzio wanasema nitampata. Unamkomoa nani kwa neno la nitampata lini? Anapompata huyu anampeleka kwenye nyumba yake, kwa sababu si anajua naishi peke yangu. Akifika kule anampata mtoto. Mtoto alishalishwa na majirani, ameenda kulala. Mama akija na mgeni, wanalala wapi? Na wana chumba kimoja, wanalala pale. Wakilala nini tendo lao?
Mtoto huyu na mama huyu, kila mmoja anaamini hakuna anayemuona. Mama anaamini mtoto amelala, na mtoto anaamini mama hamuoni. Mama anafanya hayo matendo, mtoto akiwa anamchungulia. Lakini tatizo limetoka baba na mama. Mtoto huyu aliyelelewa, anayepelekwa boarding, anamkuta mtoto mwingine aliyosomeshwa kimaadili ambaye hivi vitu hajui, anamfundisha vitu vinavyofanyika. Na ni mwanaume mwenzie, anamfundishia wapi? Wako boarding, mtoto mmoja ana maadili, mtoto mwingine hana maadili. Wanamkuta na mwalimu aliyelelewa katika mazingira yasiyo na nini? Na maadili. Huyu mtoto mwenye maadili atafanyiwa nini? Kosa ni baba na mama katika maisha na mwenendo wa familia. Ilitokea watoto wa darasa la 5 walipotaka kuwaadhibu, nikasema kabla hamjawaadhibu mchunguze huyu mtoto na familia anayotoka na maisha anayotoka, alafu njoo niambie, twende tukatibu kule alipokuwa. Yule mtoto baada ya kuulizwa akasema, haya nimejifunzia nyumbani. Nyumbani kwa nani? Kwa sababu mama wakati mwingine anaenda anayapiga yale madude mengine hayatakiwi kuyatamka, anayapiga anarudi, akili imekuwa haipo. Anafanya yale matendo akiamini mtoto amelala, kumbe mtoto anamchungulia. Nyie mnajua wangapi waliokuwa wanaambiwa na wazazi wao nendeni mkalale mchana? Ulisikia mlango ukifunguliwa na baba au mama, unajifanya umesinzia, kumbe unamchungulia. Akiondoka unaendelea na mchezo. Kwa maana eneo la familia, tunapojadili maadili tuangalie eneo pia la familia. Tunawezaje kujirekebisha sisi kama wanafamilia ili tuwe naendana hivyo tunavyotaka kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa mila na desturi na maisha ya Watanzania. Eneo la pili ambalo ndipo sehemu pia ya mmomonyoko wa maadili ni kwenye elimu, ambayo tumesema hapo kwamba unapata tabia tofauti ambazo zinakufundisha. Lakini kwenye elimu lipo elimu ambayo wewe mwenyewe unaifanya, au watoto wetu tunawaachia simu, kwamba mtoto ukitaka ugugo upate majibu, simu hii hapa nimekuwekea bando, tafuta. Yale madude mengine kaka yangu Shaladi yanakujaga yenyewe bila kuyatafuta. Rrrr, hilo. Yule mtoto wa darasa la 5 unafikiria atafanyaje? Ataangalia kushoto, ataangalia kulia, hakuna anayemuona, atapiga macho. Ndio maana leo hii mpe mtoto wako simu, mwambie ingie chumbani, alafu dakika 5 nenda haraka chumbani. Anafanyaje? Wewe ukiwa unasoma Qur'an tukufu, mtu akija unaificha, unaiweka mezani. Lakini ile kitu utakuta tu krr. Vipi? Ah, hamna. Nilikuwa naangalia tu, nilikuwa na Google swali la, ujue sio swali, kuna kitu alikuwa anakiona mule. Anapotafuta hiyo elimu anapata na elimu ambayo Mheshimiwa Rais anatuambia. Ameisema hapa. Elimu. Elimu nyingine ni hiyo ambayo unapata mtu mwingine au mwalimu. Wakati unaenda kutafuta elimu unampata mtu mwenye mwelekeo mbaya anakufundisha. Elimu nyingine ni hii elimu dunia ambayo unaletewa kutoka nje. Ili nikuletee vitabu bure, kwenye vitabu kuna vitu ambavyo haviko sawa.
Maana yake wakati tunaenda kujadili tuangalie hawa wanaotuletea misaada kwenye elimu, hawa wanaotuletea elimu tunayoiona inafanana na maadili yetu, inafanana na dini yetu. Eneo la tatu ni eneo sasa la maisha ya duniani na mapokeo yake tunavyopokea. Anahamia mtu kwenye mtaa wetu, siku ya kwanza, ya pili, Shalhadi amesema ana maneno mazuri, maneno laini. Na siku hizi wanakuja kwa mtindo wa kutoa misaada. Watatoa misaada kwa watoto, watajifanya wanaenda kwa mwalimu fulani madrasa, watakuwa karibu na wewe, watakupa vitabu, watafanya hivi. Kesho na kesho kutwa unamwamini, unamwachia madrasa. Wiki inayokuja amekuharibia watoto. Ni namna tunapopamba mapokeo yetu na hayo mazingira yakoje. Ni maeneo ambayo yanatuharibia mmonyoko wa maadili. Ndio maana leo hii kila mtu anakuja anasema ushoga hapana. Lakini ushoga hauji hivi hivi, umeanza kujengwa kidogo kidogo. Na sio kujengwa kidogo kidogo, na sio kwamba imeanza leo. Tulikuwa tunastahiana kusema. Sasa viongozi wetu wa dini wamesema jambo la ushoga halikubaliki. Tumeanza kufanyaje? Mufti amesema hali. Sasa ni lazima tuseme, lakini tuwaseme. Tumeshafika mahala tunaweza kusema, bado tuna kigugumizi cha kuwasema. Na wengine tunaogopa kuwasema kwa sababu ni sehemu ya ile hatua ya mwanzo niliyosema ya familia zetu. Tunawajua walianza kujifunza mahala fulani, walipojifunza wakaenda wakaenda ikatoka nje. Kuna mama mmoja alikuwa kila akiambiwa mwanao ana tabia ya ubakaji alikuwa anamtetea. Mwanao anabaka watoto hao wadogo wadogo, anamtetea. Akipelekwa kituoni, mama wa kwanza kwenda. Zikienda kesi, na kwa sababu mama alikuwa na uwezo wa hela, zikienda kesi, mama anatafuta fedha, anaenda kuzima kesi. Mtoto akazoea, maana yake pale mtaani ameshazoea. Atabaka mtoto wa huyu, atabaka mtoto wa huyu, atabaka mtoto wa huyu. Ikienda kesi, wale mama majirani wakishapewa pesa kwenda kutoa ushahidi, hakuna anayekwenda kutoa ushahidi. Yule mtoto anabaki, mtoto anabaki, anakuwa, anakuwa. Siku moja mtoto ametoka amegonga madude yake huko. Tabia iko ndani, imejengwa na familia ikaungana na jamii, kwa sababu jamii nayo hawamsemi. Ikaenda huko duniani, hakuna anayechukua hatua. Mtoto ameshakunywa, yuko na mama yake ndani. Unajitegemea nini kilifanyika? Na mama sasa unaenda kumwambia nani? Huna wa kumwambia kwa sababu ulilea kama sehemu ya familia. Mama unaweza kutamka, lakini huwezi kumtamka. Tunayo kazi kubwa wanafamilia, ndugu zangu, kuwa na uwezo sasa wa kuwatamka. Amesema dada yangu hapa kwamba madanguro yanaanzishwa. Madanguro yanaishi na nani? Yanaishi na sisi tunapoishi. Uongo kweli? Na wakati mwingine utakuta mtu haogopi, Karibu na msikiti anaanzisha nini? Tusiache. Kwenye makanisa hivyo hivyo, kwenye misikiti hivyo hivyo. Wakati mwingine makanisa yanatumika pia kufanyaje? Kuchochea. Lakini wanaishi wapi? Mimi naamini tukiamua tutoke tuwataje, tutamaliza mzizi wa fitina. Yaani kila mmoja wetu mwenye uchungu, twende sasa tuwataje wale wote wenye maadili mabovu. Ushoga ni sehemu ya maadili mabovu, lakini maadili mabovu ni mengi ambayo wakati fulani anapelekea uwepo wa mashoga. Leo hii watu wanakwenda kudiriki kuanzisha chama. Leo hii watu wanadiriki kwenda kuozana kwenye nyumba zetu, na mashuhuda wanakuwepo na wanapiga picha. Hatua gani za kuchukua? Viongozi wetu wote, viongozi wa dini, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, Mufti amesema, kiongozi wetu mkuu wa jumuiya amesema, viongozi wetu wamesema. Tunaogopa nini sasa kwenda kuwataja? Lakini tunayo mifumo ya kuwataja na kuwaonya. Tunayo mifumo ndani ya familia ya kuwaita na kuambia acha, kwa sababu si mnamjua na ni ndugu yako, mwite. Leo hii tulipo hapa, kuna picha nikizibandika hapa, nyinyi wenyewe mtawataja huyu mwenyewe, huyu mwenyewe, huyu mwenyewe. Uongo kweli? Yaani nikichukua tu picha ambazo mnawajua nikiweka hapo, huyo mnasemaje? Mkimtizama tu mtasema huyo ndiye, huyo ndiye, huyo ndiye. Tukifika mahala tukaweza kuwataja, tuwaite kwenye vikao vyetu vya kifamilia, vya kimila, kwenye dini zetu, tuwaonye hii tabia ambayo wamejifunza wataacha. Nini serikali imeendelea kuchukua? Cha kwanza, mimi nitumie nafasi hii kupitia kwako kiongozi wetu mkuu wa TIC kukushukuruni sana. Hatua ambayo ninyi mmeanza kuichukua, sisi tunashukuru sana. Kwanza kuita kama hivi, kusema, kukemea, kufundisha. Lakini pia kauli zenu nyinyi kama viongozi wetu wa dini zinatutia moyo wasimamizi wa sheria kwamba jambo hili sasa tunalokwenda kulifanya kwa pamoja na viongozi wa dini tunashikamana. Nikushukuru sana. Naomba mtupelekee shukrani zetu za dhati. Lakini la pili, kwa upande wa serikali, mmeona bahati nzuri ziko hapa, kauli za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, juu ya eneo hili anasema, kauli ya makamu wetu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ile pale, kauli ya waziri mkuu. Lakini pia hatua za viongozi wetu ambazo hapa mmezionyesha ni ishara tosha tuko pamoja kupambana na maadili mabovu na watu wote wenye tabia zote za nje ya maadili, ushoga ukiwepo ndani yake. Lakini la tatu, sheria. Sheria kwa wale wote wabakaji. Mbakaji ndo anatengeneza ushoga, uongo kweli? Kuna kubakwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume, hao wote sheria ipo, tuisimamie sheria yetu, na sisi kama viongozi tuko tayari. Ombi langu kwenu, inapofika wakati sheria inaenda kutolewa hukumu mahakamani, wakati wa kutoa ushahidi au kinapotokea kitendo, ni waombe wazazi wangu, Viongozi wangu wa dini tuweze kutoa ushirikiano wa kutosha. Nimeshuhudia mwenyewe mtoto amefanyiwa kitendo kibaya, ushahidi umepatikana, polisi wamefanya kama alivyosema dawati, wamemaliza biashara yao, wanakwenda sasa mahakamani. Mashahidi ni sehemu ya wale wazazi wa yule mtoto. Wale wazazi kwa sababu wamepewa pesa, wanafika mahakamani wanakataa, wanasema hicho kilichotokea ni uongo. Hakimu anaendeleaje sasa? Yuko mtu mwingine mtoto wake amefanyiwa unyama, anamuhamisha mtoto shule kumpeleka mkoa mwingine, na anasema mnikome, mtoto wangu hajafanyiwa hilo jambo, kama nyinyi mnamzulia ondokeni. Lakini dawati limeshaenda, limemhoji mtoto, mtoto amesema yote, twende mahakamani. Mama wa mtoto anasema mnikome, msimchafulie mtoto wangu jina, ameshahama. Na kwa sababu yule mtoto ametenda tendo hilo na mwalimu, maanake lile eneo la familia, huyu mama mwenyewe maadili yake yakoje? Maanake maadili ya huyu mama nayo sio. Sheria ipo, dawati lipo, mahakama ipo, hakimu yupo. Kuna mwenzetu mmoja mtoaji wa ushahidi, maadili yake yanatupa tabu. Kwanza akapokea pesa kama sehemu ya rushwa, lakini pili anaenda kusema uongo mahakamani. Niwaombe sana tuwe tayari kutoa ushirikiano mbele ya sheria na tufundishane namna gani tutoe ushirikiano mbele ya sheria. Jambo jingine la mwisho ni mimi na wewe sasa. Tujitokeze wazi kama nilivyosema mwanzo. Tuseme, tukemee, tutamke. Hawa mashoga wako miongoni mwetu. Wanavaa kama sisi, wanakula kama sisi, wanaongea kama sisi. Wako miongoni mwetu. Tunawaonyesha kidole, akigeuka unaangalia nyuma, hutaki kumtaja. Tunakemea, hatutaki kumtaja. Ili iwe solution, lazima tujitokeze tuseme sasa tunamtaja. Lakini kumtaja huko sasa, kama ni tabia yake, unaangalia pia na tumpeleke wapi kumfunda aache hiyo tabia. Na wakati mwingine wanakuambia, kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma andiko, anasema ilifaa kuwa na sheria ngumu na hao watu wafanyaje? Wanyongwe. Swali linalokuja, ili umpeleke mahakamani lazima umpate nani? Umpate nani? Nani atakuwa shahidi? Ili umpeleke mahakamani ukaende kwenye hiyo adhabu nyingine kali, lazima patikane nani shahidi, na shahidi mwenyewe nani wa huko huko. Maana yake kuna haja ya kurudi pia kutoa elimu, kufundisha, kuonyesha madhara yake kwa binadamu. Maandiko yanakataza, ndio maana aliumba mtu mwanaume, akaumba mtu mwanamke, na hawa wote wanaenda kuwa na uzao. Unapokuwa mwanamke kwa mwanamke, uzao upo hapo. Ni zaidi ya unyama, na hata mnyama hawezi kufanya hivyo. Unapokwenda mwanaume kwa mwanaume ni zaidi ya mnyama. Je, huyu mtu ambaye ni zaidi ya mnyama na zaidi ya shetani, nini kazi yake? Nini wajibu wetu wa kufanya kwa huyu mtu ambaye ameshapitiliza haya maadili?
Ili umpeleke mahakamani lazima upate ushahidi wa kumtia hatiani. Tunafanyaje? Ili naomba niliache kwa viongozi. Tunafanyaje? Tunaishi nao, tunawajua, wako miongoni mwetu, tunatakiwa tuwabadilishe, waache. Mheshimiwa Rais anasema acheni kuiga vitu vya watu. Na anazungumzia hiyo haki, sio haki ya namna hiyo. Haki iko kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Vitabu vyetu vitakatifu hivyo ndio vimezungumzia haki. Na baada mabingwa mpo, niwarudishieni. Sisi kama serikali tupo na tutaendelea kutoa msaada wa kila hali. Ni wasihi kila mtu katika kila mtaa wake, mtoe ushirikiano kwa serikali. Mtupe ushirikiano, mseme. Mkiona kule ngazi za chini hawawasaidii kuwapa ushirikiano, njooni kwenye ofisi yetu kwa mkuu wa wilaya. Njooni, sema kuna mtoto fulani ana tabia ndio sivyo. Hata kabla ya kumpeleka mahakamani tutamwita, tutamwalisha. Wako viongozi wetu, njooni viongozi, ongeeni naye huyu mtu. Wako watu wana hiyo tabia, wanafunguka, wanasema watusaidie, kwa sababu kuna fedha zinatoka nje kwa ajili yao. Sasa tuwawahi kabla zile fedha hazijaja kutuangamiza kama taifa. Tuwahi. Ukiacha kwa sababu ni ndugu yako, humjui huyo mtu mwingine anayemshawishi. Shirikisha jamii ili iweze kumsaidia na kusaidia jamii nzima. Baada ya kusema hayo, ninaomba nikushukuru tena kwa mwaliko, lakini nikuhakikishie kiongozi wangu, Shehe mkuu wa jumuiya yetu, Jumuiya ya Shia Tanzania, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, nitaendelea na tutatoa ushirikiano wako wa hali na mali ili uweze kufanikisha kazi mnayofanya. Ni kubwa sana. Mnafanya kazi kubwa ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Unaifanya na mimi ni shahidi, na leo nao shahidi, nitamfikishia mkuu wa mkoa leo hii kwamba jumuiya yako inafanya kazi kubwa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hapa ingekuwa kwenye ile mikutano yetu ningesema mpigeni makofi, lakini nakushukuru mno. Nikuhakikishie simu yangu iko on masaa yoyote, kama kuna jambo lolote niambie, tutashirikiana. Kuna changamoto yoyote niambie. Na bahati nzuri kutoka hapa na ofisini ni karibu sana. Ni gari kama gari limewameli nitapanda bajaji, ikishindikana pikipiki, ikishindikana baisikeli, ikishindikana nitakimbia japo nifike hapa niweze kuitikia wito wa kushirikiana na wewe, kwa sababu wewe unashirikiana na rais wangu aliyeniteua mimi kuwa mkuu wa wilaya, na mimi nikuhakikishia ushirikiano wa kutosha. Lakini kaka yangu Shahadi, nikushukuru sana. Nimeona kazi yako kubwa unayofanya ya kuunganisha, na hata hiki ulichokifanya leo hii ni ishara tosha ya wewe kuonyesha umahiri wako kwenye uunganishi, na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kujalia afya njema. Na washukuruni sana kwa nafasi na nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba kiongozi wa jumuiya usininyime siku nyingine kama kuna vitu kama hivi. Niambie tu, na mimi nimeshaandaa mada kwa muda mrefu, ili miongoni mwa wale walimu waliobobezi basi na mimi nije hapa kama mwalimu mbobezi nikiwa na mifano na hata kuwatembelea huko ambapo nimeenda. Baada ya kusema asanteni kwa kunisikiliza, asalamu alaykum.